Mtazamaji wa BoiPlus TV na BoiPlus Media kwa online, tuko hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambapo kwenda kufanyika kilele cha wiki ya mwananchi ambayo ni kesho tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2022. Katika siku hiyo ya wananchi, kama tulivyopewa taarifa na afisa habari na mawasiliano ya Young Africans kwamba timu ambayo tutacheza nayo ni timu ya Vipers kutoka nchini Uganda ambao ni mabingwa wa ligi ya Uganda. Lakini kubwa zaidi ambalo watu walikuwa wanatamani kulifahamu ni kuhusiana na mchezaji Cesar Manzoki. Hapo awali tuliweza kufanya mahojiano na afisa habari wa Vipers, akatuambia hii leo Cesar Manzoki atakuwepo akifanya training na timu ya Vipers kwa ajili ya mchezo hapo kesho na Young Africans. Lakini kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kuna vingi vinaendelea. Cesar Manzoki alionekana akiwa na baadhi ya viongozi wa Simba Sport, na hii ni kutokana na taarifa mbalimbali zinazoeleza kwamba Cesar Manzoki anahitajika na club ya Simba Sport ambayo inashiriki NBC Premier League. Lakini kama tulivyoambiwa, Cesar Manzoki yupo ata train na Cesar Manzoki hataenda kokote. Cesar Manzoki ni mchezaji halali na rasmi wa Vipers, na kama tulivyokuwa tunafahamu hapo awali, zipo taarifa zilikuwa zinasema Cesar Manzoki ana mkataba wa miezi miwili na timu ya Vipers, lakini tulivyozungumza na afisa habari wa Vipers, yeye alituambia Cesar Manzoki mkataba wake unaisha 2025, kwa maana ya kwamba aliongeza mkataba wa miaka miwili. Kama unavyoona ni mazoezi haya kuelekea mchezo wa kirafiki, tunasema ni mchezo wa kirafiki katika siku ya mwananchi, katika kilele cha siku ya mwananchi ambayo itafanyika tarehe 6 mwezi wa huu wa 8 mwaka 2022. Lakini kama unavyoona kameramani wangu hapa atakuwa anakuonyesha, kama unavyoona maandalizi yamekuwa ni mazuri na makubwa. Unaona speaker zimejaa, watu wanaandaa stage, speaker zimejaa ni karibia zimezunguka uwanja huu kwa ajili ya kupata burudani safi, kwa sababu siku ya kesho ni siku nzuri kwa wanajangwani, ni siku nzuri kwa mashabiki wa Young Africans, na hii ni kwa sababu inakuwa ni siku ile ya kwenda kuwaona wachezaji wao wapya waliosajiliwa na namna watakavyotambulishwa na kuwaona wakicheza mchezo wao wa kwanza wakiwa na timu yao, kwa sababu wachezaji kama kina Aziz Ki, kina Bigirimana wameweza kusajiliwa na matumaini ya wananchi kwa wachezaji hao ni makubwa. Mimi ni Sports Lady Diana Songa, sauti unayosikia hii unaweza kuniita professional player. Kamera hii ameishika Jumanne Makambi, kama unavyoona unamuona Cesar Manzoki kwa mfumo wa HD. Ni sports, ni BoiPlus TV na BoiPlus Media. Unaweza kutufollow kwa Instagram BoiPlus Media, lakini pia unaweza kusubscribe account yetu ya YouTube kama BoiPlus TV. Tunasema update guarantee, na tutakuletea kila kitu kinachoendelea hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kuelekea kilele cha siku ya mwananchi.